Sikiza upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani kashtuka sana kusikia amemuumiza kiumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akamwambia, mmekuumiza? Akamwambia, naam ya Rasulullah, umeniumiza. Basi Mtume akamwambia, nilipizie kisasi. Sahaba wote walikuwa pale wameshtuka, kwa sababu yule bwana yuko tayari kweli kurejesha kisasi, na kweli akamwambia rejeshe. Ambia umeniumiza ya Rasulullah. Akamwambia rejeshe. Akamwambia ya Rasulullah, mimi ulivyoniumiza nilikuwa siko kama hivyo, umeniumiza tumbo langu ili hapana nguo, na mimi nitakurejeshea kisasi. Akamwambia toba, nitakuwekea na wewe urejeshe kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwekea wazi, bwana amrejeshea angalia. Tazameni ndugu zangu, maisha kama tunataka maisha ya akhera, tukopi akhlaki ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamaa akachukua kijiti anataka kumpiga nacho Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba pale, maswahaba wa Mtume alikuwa hawakubali kutaka kufanya idhlali yoyote kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamwambia tulie, kwa sababu wale mabwana walikuwa hawajui kabisa alikuwa ndani ya nyoyo ya yule mwenzi wao, hawajui kabisa. Yule akasogea, watu wanatizama, ndio ashambua na Mtume, tulieni, tulieni, nimemgonga yule nilipokuwa ninapanga safu, kijiti kimemgusa katika tumbo lake na anapiga kelele kwamba mimi nimemuumiza. Tulieni swahaba zangu. Mtume akamwekea wazi, sahaba akasogea, tumbo lake kubwa, Mtume akamwekea wazi. Kufika hakumpiga, alichokifanya yeye akaenda akamkumbatia Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa tumbo lake na mwili wa Mtume sallallahu alayhi wasallam ukakutane. Masahaba akaingia na sururu na Mtume akaingia na sururu, lakini Mtume akawa hajajua ni kitu gani kilichokufanya wewe kufanya haya kupelekea haya. Akamwambia Rasulullah, sisi sasa hivi unatupanga katika jihadi, tunaelekea katika jihadi. Nimetamani nafsi yangu kwa sababu nakwenda katika jihadi, nafsi yangu imetamani ikiondoka katika hii ardhi, basi iwe mwisho wake ngozi yangu na ngozi yako zimekutana. Mtume akamwombea dua. Sasa upole wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. We shehe tu hapo akikukwaruza imamu wako wa msikiti, shehe kakukwaruza imamu wako wa msikiti tu, basi kama hujampiga kibao unampiga teke. Kama hujamsukuma utasema we huoni, we hivi, we hivi. Na kama akikuangusha chini na vitabu vikaanguka ndo kabisa uhasama. Lakini Mtume anaweka wazi hivi, baada ya kuambia umeniumiza, sallallahu alayhi wasallam, ndo akamwambia mkewe Mama Aisha, kuwa mpole Aisha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nyumba yoyote akiwa anaimiminia kheri, anaitakia kheri nyumba ile, basi anachokifanya mtu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaingiza upole ndani ya ile nyumba. Tutakuta watu wanaishi kwa salama na amani na upole ndani ya ile nyumba, rehema tele zinaenea, rehema tele zinaenea kwa sababu ya ule upole. Ni sifa moja muhimu sana ambayo sisi tunatakiwa tuwe tunayo na tuwe tunaishi nayo. Na kama unakuwa mpole bwana, ndugu yangu, kama unakuwa mpole ndugu yangu, basi hata kuna ibada moja ile muhimu ambayo ndio mada yetu ya kusamehe inasogea karibu, inasogea karibu, inasogea karibu ibada hii ya kusamehe. Nimekusamehe bwana, nimekusamehe, nimekusamehe. Lakini ahlul bala wao wakifikwa na mitihani kama hii, wakikumbwa na ile mitihani, basi mara nyingi wanajivua katika swala la kusamehe. Lakini nakusema tena, kila unapotahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukaletewa vitu hivi vingi, ukishakusoma vitu kama hivi, basi wewe njia yako ni rahisi ya kupita na kukua karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila anapokutahini Mwenyezi Mungu, jichunguze wewe anakutahini Mwenyezi Mungu, jichunguze kwanza katika ibada zako unazofanya. Unafanya ibada, ukijiona unafanya ibada sana, basi sema mimi sasa ninakaribia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam anaposema, atakuweka wazi tu, ala, kumbe mimi nishukuru nisikufuru, kumbe hivi kile ikija hii mabalaa, kumbe mimi niwe hivi. Msikize Mtume sallallahu alaihi wasallam pekee Ndo atakuweka pahala wewe pale kwa pazuri na ukaishi vizuri. Sikiza alivyosema hadithi kutoka kwa Saad ibn Abi Waqas radhiyallahu anhu, qala, amesema qultu, nimesema mimi, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, ayu nasi ashaddu balaa. Saadi sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Mtume, rehma na amani zimshukie juu yake, ni watu wa aina gani hasa ambao Mwenyezi Mungu huwateremshia mitihani mikubwa mikubwa, akawapa mitihani mizito mizito? Ni watu wa sampuli gani, ewe kipenzi cha Mwenyezi Mungu, waliokuwa wanawatahini hasa Mwenyezi Mungu anawasugua ni watu wa sampuli gani? Mtume sallallahu alayhi wasallam qala, akasema al-anbiya'u. Sikiliza, nani anamkuta nabii? Nani anamkuta mtume kwa ucha Mungu? Nani anawakuta watu wa sampuli kama hizo? Hakuna. Hawa ndio nambari moja kwa kutahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tena bandika bandua, anatahiniwa hapa, anatolewa hapa, anaingizwa hapa, anatahiniwa hapa, anatoka hapa, anaingizwa hapa. Umemwona Nabii Ayubu, umemwona Nabii Yusuf alayhi salatu wasalam, umemwona Nabii Yunus alayhi salatu, umeona mitume wao nakutajia, umemwona Nabii Nuhu, umemwona Nabii Musa. Mtizame nabii wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tizame namna alivyosuguliwa na Mwenyezi Mungu, namna alivyotahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bandika bandua, anatoka Maka anafukuzwa, maskini anakwenda kulala kwenye pango. Mtume wa Mungu ni sasa sijui hufananishi, anakwenda kulala kwenye pango, na mipango yenyewe iwe inaumiza, na safari yoyote katembea kwa mguu, wala hajapanda chombo. Mtume wa Mwenyezi Mungu, watu wanachimba shimo, wanamtega mpaka anaingia ndani ya shimo, anachunika chunika kutoka hawezi, anatolewa na maswahaba. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Watu wanamfukuza Taifu kule, wanampiga mawe, anavunja damu. Mtume wa Mwenyezi Mungu. Yote haya kafanyiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kauli yake ya kwanza Mtume asema watu wa mwanzo Mwenyezi Mungu anawapa mitihani hasa, anawasugua mitihani mizito, al-anbiya'u, mitume, sababu ndo anawapenda sana Mwenyezi Mungu na wako karibu sana na Mwenyezi Mungu. Sasa maswahaba wakiambiwa vitu kama hivi, mara nyingi sana huwa wanataka wazidishiwe ziada, na Mtume anawajua. Mtume akamzidishia ziada. Thumma al-amthal, kaambia kisha mfano wake, fal-amthal, na mfano wake vile vile, mfano wa mitume wale aswalihun, watu wema. Sasa ndio utakuta watu wema kina Ahmad ibn Hanbal, wacha Mungu wao maskini, wanapigwa mikwaju mbele ya hadhara ya watu kwa sababu ya mambo ya khitilafu ya Qur'an. Kina Ahmad ibn kina Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i au kina Imam Malik anafungiwa ndani, anaambiwa hakuna kudarsisha, anasomesha ndani tu, anawekwa ndani ya ulinzi. Mwanachuoni wacha Mungu wao asomeshe ndani tu, hamna kusomesha nje. Wenye nchi hao wanazuia rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta wale watu walio karibu na Mwenyezi Mungu ndio wamepata mitihani sana. Kina Ammar ibn Yasir hao pata mitihani mkubwa, wewe kila unomtaja Ammar ibn Yasir kafa maskini, kauawa, kapigwa. Ali ibn Abi Talib ndio umesikia maskini yalikuwa yamemkuta, kapigwa. Sala asubuhi anakwenda kusali maskini, watu wamemfumua kichwa, mpiga upanga mmoja tu. Umar ibn Khattab kwenye sala akasubiriwa, na alikuwa anapenda kusoma suratu Yusuf, kasubiriwa na sali sala, hajamaliza anaanza kusoma, watu wamemfumua kwenye utumbo wake wa chakula, wamemtia bisu. Uthman ibn Affan kafunga saumu, kafunga na miguu yake, yumo ndani ya nyumba anasoma Qur'ani, anafika aya anasema fasayakfikahumullah, atakulipia Mwenyezi Mungu. Watu wanammaliza, anamkata shingo yake Uthman ibn Affan. Hawa nakutajia ni maswahaba makhalifa katika dini yetu, kawatahini Mwenyezi Mungu, kawapa mitihani mizito. Adhana, angalia hao Watu waliowataja Mtume, thumma al-amthal fal-amthal. Angalia, kisha mifano baada ya mifano inayokuja ya waja wema. Angalia hao tunakutajia aliwatahini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuanzia maswahaba na watu wema waliokuwa wamepita baada ya maswahaba, matabina. Mitihani mizito mizito watu mwakuta. Ndo alivyo Mwenyezi Mungu sifa yake. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema al-anbiya ni watu wa mwanzo, mitume hao, thumma al-amthal fal-amthal, halafu akaendelea kusema yubtala nas, wanatahiniwa watu kupewa mitihani, ala qadri dinihim, kwa kiasi cha uzito wa dini yao waliokuwa nayo. Kile imani zao zikiwa kali, basi Mwenyezi Mungu ndo anawashindilia mitihani. Wewe ujue hilo kwanza, ni kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa imani dhaifu, je, huna lolote? Msikiza anavyokuweka Mwenyezi Mungu kwenye daraja hiyo. Sikiza tu hapo anavyokuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema yubtala nasu, hutahiniwa watu, hupewa mitihani watu, hujaribiwa watu, ala qadri dinihim, kwa kiasi cha, kwa kipimo cha dini yao waliokuwa nayo. Faman thakhuna dinuhu, atakayekuwa dini yake ni nzito sana, imani yake iko juu sana katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ishtadda balauhu, ama kwa hakika huyo mitihani yake itakuwa mizito, sababu ile imani yake imetuuka ndani ya moyo, atasuguliwa vizuri na Mwenyezi Mungu. Anaweza akafa kabisa kabisa, watu wakamsahau. Nyie uko kafa bwana, kafa mtu fulani, kafa bwana, kauawa. Kumbe mwenzenu dadi yake ni nyingine kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyingine kabisa, kwa kauli ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana utakuta mtiririko wa watu waliouawa wengi sana katika dini yetu, kuanzia hao makhalifa wanne niliokutajia hapo. Aliokuwa amekufa ni Abu Bakar Siddiq tu peke yake, alikuwa amekufa kwa maradhi yale, lakini waliobakia watatu wote wameuawa. Abu Bakar Siddiq tu ndo kafa kwa maradhi yale, khalifa wetu wa kwanza. Lakini alipokaa Omar ibn Khattab, nimekwambia Omar kauawa, tena kauawa kwenye mihrabu, kachomwa jambia ambalo lilikuwa lina sumu. Ukija Ali ibn Abi Talib, Ali ibn Abi Talib yeye ndo kasubiriwa anatoka ndani ya nyumba tu anakwenda kusali sala ya alfajiri, akabu upanga wa katikati kwenye utosi wake Ali ibn Abi Talib. Osman ibn Affan kakaa kitako ndani ya nyumba yake anasaumu, watu wakaenda wakamkata shingo pale pale, damu ikaanguka kwenye msahafu, inatizamwa damu, kile kidoto kilichoanguka kimeanguka kwenye aya inasema fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, anakutosha Mwenyezi Mungu. Ndio watu wa khawasi za Qur'ani wanaitumia aya hiyo, weka tu fasayakfikahumullahu wa huwa samiul alim, anakutosha Mwenyezi Mungu, wa huwa samiul alim, na yeye ni msikivu na mjuzi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muawiya kanusurika. Muawiya sisemi kwa ujanja wake, lakini tayari naye alikuwemo kwenye orodha. Alikwenda kusalisha ile sala alfajiri ndo alikuja kusevu akasevu Muawiya yule aliyokwenda kusalisha sala alfajiri, ambao ndo kila siku anasalisha yeye Muawiya yule, yeye ndo kikamkuta kitahanani, maana alifyekwa kalio lake, le kalio alifyekwa kwa upanga. Ndio maana Mtume akasema watu wa mwanzo al-anbiya, mitume. Naam, kweli mitume imetahiniwa kweli kweli, manake mpaka Nabii Ayubu watu walikuwa wanamwambia ana nuksi na balaa. Mtume gani wewe una nuksi na balaa? Mtume gani wewe unaumwa tu ngozi yote haionekani? Mtume gani wewe mafunzo anakutoka? Yani anasuguliwa, anasumbuliwa. Lakini ile ni daraja alikuwa anatahiniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume gani kachukuliwa akaenda kutupwa sehemu jaani kule, wake zote wametimka, kabakia Bi Rahma tu yule mke mmoja ndo alokaa naye mpaka Mwenyezi Mungu alipomrejeshea siha yake miaka 18. Wallahi mimi na wewe mwaka mmoja tu mguu tu unatoka, usitoke mafunza, unatoka maji tu, huo mguu unatoka maji tu, maji usaha, maji usaha. Kwanza hao waganga wa Zanzibar nzima utawajua wewe kwanza tu. Hayo maneno ya kufuru yatakayotoka katika kinywa chako mazito, urudi kwa Mungu kabisa, urudi kwa Mungu. Kumbe kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kukufanya wewe utulie. Anaulizwa, Ayunasi ashaddu balaa, watu gani hasa waliokuwa wa mwanzo hasa kwa mitihani mikubwa wanaopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume akamwambia al-anbiya, ni mitume, thumma al-amthal fal-amthal, ndo wale waja wema wale wanaofuata taratibu za Mtume sallallahu alayhi wasallam na wengine na wengine na wengine waliokuwa wema. Hawa na watahini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anafunga anasema yubtala nasu ala qadri dinihi, hutahiniwa watu kwa kipimo cha dini yao mtu alikuwa anao. Faman thahuna dinuhu, yoyote atakayekuwa dini yake nzito, ishtadda balauhu, basi mitihani ajue hiyo itakuwa ni mikubwa sana kwake, kwa sababu ile imani yake ni kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dunia anafanywa asitamani, atamani kukutana na Mola wake, ende akastareheshwe mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anapewa ile mitihani, na kila akipewa ile mitihani ule anakumbuka, anarudi kwa Mwenyezi Mungu, anarudi kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anapata ukaribu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa je, dini yake mbovu, pungufu? Wa man dhaufa dinuhu, yoyote iliyokuwa dini yake iko chini, imedhofu, imani yake haipo asada dini, unasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Dhaufa balauhu, mitihani yake inakuwa ni midogo mno. Ndio pale nakwambia umeataka mwenyewe ati. Umeona? Umeataka mwenyewe ati wewe. Na nikakwambia usinunue chandarua kujifunika chandarua. Wewe ushajua kuna malaria sasa hivi. Umeataka mwenyewe ati wewe umepinduka huko wiki tatu. Miguu juu mnazi mmoja huko. Umeataka mwenyewe. Ndio anasema maneno kama haya. Pale anapokutahini mwenzake, anapomkuta katahiniwa, maana malaria, macho yanatumbukia ndani, yani Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Kumbe umetaka mwenyewe. Na ikikumba mitihani mengine tena umetaka mwenyewe. Lakini sisi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia maneno haya, tunatakiwa tuishi hapo na tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa man dhaufa dinuhu, itakayekuwa dhaifu dini yake, basi ajifahamu dhaufa balauhu, na mitihani yake vile vile kwa Mwenyezi Mungu anaopewa inakuwa ni mepesi mepesi tu. Yeye kila kitu kwake sahli tu. Mwaka hajaumwa, miaka mitatu hajaumwa, mambo yake yanakwenda vizuri vizuri. Katahiniwa kidogo mtoto wake tukafukuzwa skuli kwa sababu hajalipa 350,000 za mwezi. Ndo mtihani wake yeye. Kafukuzwa mtoto wake skuli, hajalipa 350,000 za mwezi. Basi ndio hivyo tena, hapo anasikitika na bapatika. Kuna mwenzake huko mitihani kapewa na Mungu mizito kuliko hiyo. Hii ndio dini yetu. Wa inna ar-rajula, na hakika ya mtu bana, la yusibuhu albala, hukumbwa au hufikwa na mitihani, hata yamshi fi nasi, mpaka anakuwa anakwenda kwa watu, malai khatia, hana makosa. Yani kile ile Mwenyezi Mungu akikuletea vile unarudi kwake Mwenyezi Mungu, Allah anakusamea makosa yako. Kile Allah anakusamea makosa yako. Kile unapokutahini unatulia moyo wako, Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusamea makosa yako. Kwa ndugu zangu, kikubwa tuchukue subira katika mitihani ambayo tulikuwa tunaipata, kama ikiwa ni ya mali, kama ikiwa ni ya wake, ya wazee, halafu ndani ya subira tubebe kusamehe. Walkadhimina alghaidh, na wenye kumeza machukivu. Unaweza kumpiga mtu kitu lakini unatulia. Walkadhimina alghaidh walafina anin nas, na wenye kusamehe watu. Wallahu yuhibbul muhsinin, Mwenyezi Mungu anawapenda wafanya wema. Namuomba Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa watu hao. Inshallah tutakuja kufikia au kuondokea katika pointi hii ambayo tulikuwa tumesimamia hapa ya kuchukua subira katika mitihani. Tutakuja kuondokea hapo kwa sababu tumegusa watoto, mali na mke. Halafu tutazame kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anasemaje. Alafu sasa ndio hapo tutakuwa tunaelewa zaidi kitu kinachoitwa kusamehe kwa kumtizama yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam katika darasa zetu zijazo inshallah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Mola wetu mwadilifu atumiminie ya kheri na atupe nguvu ya shari yote kuweza kuepuka.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.